Hali yako mpenzi msikilizaji, utamani kujua hali yangu, niko salama kabisa. Leo tunaungana tena kwenye sehemu ya mwisho ya mkasa huu wa kweli wa Nimekukumbuka Mama, ikiwa ni utunzi mahiri wa kwake Saad Salum Nzola. Unaweza kuwasiliana naye kupitia nambari 0716197066. Sauti hii na ngurumo kutokea hapa katika studio za Simulizi Club, ambao unaweza kutupata kwenye kurasa za kijamii. Wewe kama ni mpenzi wa simulizi za sauti, unaweza kutupata kwenye YouTube zetu kwa jina la Simulizi Club, na kama ni mpenzi wa simulizi za maandishi, basi unaweza kutupata katika mitandao yetu ya kijamii kuanzia Facebook, Instagram, Twitter pamoja na mitandao yote ya kijamii. Sehemu iliyopita tuliishia pale ambapo walienda hospitali na kule zahanati walipata majibu ya kushangaza. Unahisi ni majibu gani? Basi ungana nami pamoja ili nipate kukujuza. Mimi nami nitaelimika na kuburudika pia. Karibu. Vipimo vinaonyesha umeathirika. Pole sana. Huu ni ugonjwa kama alivyo wagonjwa wengine. Ukizingatia masharti yake, basi utaishi kwa matumaini. Haya yalikuwa ni maneno ya Daktari Zuberi. Ndugu wangu Rehema alikuwa hoi bin tabani baada ya kupewa taarifa zile kutoka kwa daktari. Hazikuwa taarifa njema kabisa kwake. Kwa ule muonekano wake mimi sikushangaa kutokana na majibu aliyopewa na daktari, kwa maana alikuwa amedhoofika kupita maelezo. Nilijua kabisa mdogo wangu hayuko sawa. Niliumia sana, nikaanza kumpa matumaini. Pole sana mdogo wangu Rehema, kuwa na amani dada yangu, hayo yote ni mapito tu. Rehema alikuwa analia sana kwa uchungu. Zile hazikuwa taarifa njema kwake. Baada ya kusikia vile kutoka kwa daktari, nami nikamwambia ampime yule mtoto wake ili tujue, kwa sababu hata yeye hakuwa na afya njema. Huwezi amini, hata yeye alikuwa ameathirika na virusi vya ukimwi. Kuna nini tena? Mbio za sakafuni huishia ukingoni, maneno ya wahenga hayo. Da, sijui itakuwaje sasa. Ilibidi nimuulize daktari. Daktari akaniambia hakuna tatizo hapa, kuna dawa za kuongeza siku za kuishi, asiwe na wasiwasi kabisa, mbona ataishi kama kawaida, awe na amani. Pale hospitali tulikuwepo wote, yani kuanzia mimi, mdogo wangu Rehema na Zuena pamoja na mtoto. Majibu yote alitunyong'onyesha sana. Zuena alimfuata na kumkumbatia huku akisema, usijali wifi yangu kipenzi, kuna maisha mengine hapa duniani baada ya maambukizi, sisi tutakuwa nawe pamoja. Rehema alimtazama usoni wifi yake na kusema maneno haya kwa upole sana. Laiti ningesikia maneno yenu, haya yote yasingenitokea. Ulinionya juu ya tabia zangu, lakini sikutaka kusikiliza. Nilikuwa ni adui kwangu, kumbe ulikuwa na mapenzi ya dhati kwangu. Najuta sana. Haya ndio malipo ya ule mchezo mchafu uliokuwa naucheza. Sitakuwa na lawama kwa mtu yeyote yule. Najua nitakufa, naombeni mniombee. Hapana Rehema, usiseme hivyo. Kila mtu hapa duniani atakufa, hakuna atakayeishi milele. Nataka utambue kwamba kuugua sio kufa. Ni wangapi wamekufa wakiwa na afya njema kabisa? Hizo ni imani potofu wifi yangu. Maneno ya Zuena alinifanya nitokwe na machozi. Tena nilitokwa na machozi kama mtoto mdogo. Huko upande wa pili nako, mtoto wa mdogo wangu Rehema ambaye ni mpwa wangu akaanza kulia. Ni kama alikuwa anajua kinachoendelea. Huruma, simanzi, majonzi vikanishika sana. Nikaamua kumchukua kutoka mgongoni kwake. Alikuwa ameanza kunizoea. Baada ya kumchukua tu akaacha kulia na kuanza kucheka. Nilimtazama usoni kwa mara nyingine tena. Nilijisikia vibaya kupita maelezo. Daktari akaanza kumpa Rehema ushauri na saa pale namna atakavyoishi na virusi vya ukimwi. Nilimsikia akisema maneno haya hapa: jitahidi kuhudhuria kliniki kwa kila tarehe utakayopangiwa. Usisahau kutumia vidonge hivi vya kuongeza siku za kuishi. Punguza kufanya ngono. Kuwa makini na watu wengine.
Unasema? Alimuuliza daktari. Usije kuambukiza virusi makusudi watu wengine. Mwisho kabisa, kula vizuri na kufanya mazoezi. Pumzika na kulala muda mrefu sana. Tukaagana na daktari na kurudi nyumbani. Tangu siku ile mdogo wangu Rehema alikuwa hana raha kabisa. Muda mwingi sana alikuwa na mawazo. Hali ile ikampelekea kukonda sana. Inaonekana hakukubaliana na yale matokeo. Akaanza kuugua mara kwa mara, alikuwa hataki tena kula chakula. Yaani alikuwa hana furaha kabisa. Hata mtoto wake alikuwa hamjali tena. Nilijaribu kumbembeleza bila mafanikio. Wifi yake alizidi kumpa matumaini, lakini wapi. Siku moja alikuwa kazini, alipigiwa simu ghafla na Zuena, yani yule mwandani wangu. Ile simu ilinishtua kupita maelezo. Yaani Zuena alipiga simu kwa kusema maneno haya. Tena aliongea huku akilia. Alo, fanya haraka rudi nyumbani. Hali ya wifi ni mbaya sana. Ukichelewa sio kama utamkuta akiwa hai. Hapa alipo anapumua kwa shida sana. Muda mwingi sana anatapika. Naomba uwahi tumpeleke hospitali haraka. Nikatoka kazini bila ruksa na kukodi pikipiki. Nilifanya kila linalowezekana ili kuwahi kufika nyumbani. Mara baada ya kufika tu nilimkuta mdogo wangu Rehema akiwa katika hali mbaya sana. Yaani ni zaidi ya hali mbaya. Hapana. Sina muda kabisa kuishi hapa duniani. Nimebakiza sekunde kadhaa tu. Nakuomba sana kakangu, pamoja na wifi, kuweni makini sana mtoto wangu. Siko tayari kumwacha akiwa mdogo kiasi hiko. Lakini nitafanya nini sasa? Nawategemea sana katika malezi. Najua nawaachia kazi kubwa sana. Hebu nipeni mara moja niagane naye. Nikazidi kuchanganyikiwa. Zuena alimchukua mtoto na kumpa mama yake. Rehema alimshika mkononi mwake na kusema, mimi natangulia nawe utafuatia. Utafuatia. Baada ya kumaliza kusema maneno haya, akaanza kukoroma. Alikuwa hana nguvu tena. Jicho lilimtoka utadhani fundi simu au mtu anachambua mchele gizani. Alikuwa anahangaika huku na kule. Ile hali iliniogopesha sana. Nikaamua kumchukua mtoto. Dakika mbili mbele alifariki dunia. Ndiyo, naweza kusema aliumaliza mwendo. Huwezi amini. Yaani ulikuwa unaonekana kama mchezo wa kuigiza vile. Kumbe ilikuwa ni kweli mdogo wangu kipenzi Rehema, na roho yake iliacha mwili na kumwacha mtoto mdogo sana. Kifo chake kilikuwa hakina tofauti kabisa na kifo cha mama. Kwani hata alifariki na kumwacha mtoto mdogo ambaye ni mdogo wangu Rehema akiwa mdogo sana. Huu ulikuwa ni mtihani mwingine kwangu. Nikajikuta namkumbuka sana mama. Jinamizi la matukio ya kusikitisha liliendelea kunitafuna. Rehema ameondoka na kuniacha mpweke, tena na mtoto wake mdogo. Ina maana Rehema umeamua kumfuata mama. Mtoto wako umemwachia nani? Unadhani mimi nitaweza kumlea kweli? Mama, mama, nakuita mara tatu. Kwa hiyo umeamua kumchukua mdogo wangu Rehema. Sasa mimi nitabaki na nani? Hivi mimi nina mkosi gani? Nini mimi kila siku tu? Nimemkosea nini Mungu mimi? Pole sana Sadi, usilie. Hii ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Binadamu asiyekuwa na mitihani si binadamu wa kawaida. Mitihani sehemu ya maisha. Wakati mwingine Mwenyezi Mungu anatujaribu na kutupima imani zetu. Jaribu kuyashinda majaribu mume wangu. Vumilia mume wangu, tutapita.
Hayo yalikuwa ni maneno ya Zuena. Aliendelea kusema huku akinibembeleza. Una kazi nyingine ya kumlea mpwa wako. Kumbuka sasa wewe ndiye baba, wewe ndiye mama. Hakuna sababu ya kulia. Maneno yake yalizidi kunitoa machozi. Haya mambo yasikie tu kwa mwenzio, wala usiombe yakukute. Nilichukua shuka kubwa na kumfunika marehemu mdogo wangu Rehema. Taarifa za kifo chake zikaanza kusambaa kila mahali mpaka kumfikia babake mzazi. Huwezi amini, hata babake hakutaka kuja kwenye msiba mtoto wake. Ni kama alinisusia vile. Mipango ya mazishi ikafanyika na Rehema alienda kuanza maisha mapya kwa kaburini. Aliniachia jukumu la kumlea mtoto wake ambaye naye kwa kipindi hiko alikuwa anaishi kwa matumaini. Ndiyo, si alikuwa ameathirika na virusi vya ukimwi. Nilikuwa napenda sana kuendelea na simulizi hii, ila acha tuishie hapa leo. Nimekukumbuka mama. Yule Rehema ulioacha nimlee amekuja kwako, naye ameniachia mtoto wake mdogo sana nimlee. Naam, huu ndio mwisho wa mkasa huu wa kweli kabisa, Nimekukumbuka Mama. Inaumiza kupita maelezo kama utasikiliza kwa makini. Ilikuwa simulizi inayokwenda kwa jina la Nimekukumbuka Mama. Ni bonge la simulizi la kusisimua na kusikitisha. Mtunzi na mwandishi wake alikuwa ni kijana machachari Saad Salum Zola. Ili kupata simulizi hii na nyingine nyingi, usisahau kufuata kurasa zetu la Simulizi Club. Kama ukiwa unahitaji kama wewe ni mpenzi wa simulizi za maandishi, unaweza kutufuata Instagram, Facebook na mitandao mingine ya kijamii. Na kama unapendelea kusikiliza, yani simulizi za audio, basi unaweza kutufuata YouTube. Unaweza kuingia humo na ukakutana na simulizi zetu, Simulizi Club, elimu na burudani. Asante wewe ambaye ulinisikiliza kuanzia mwanzo wa simulizi hii hadi kufikia tamati. Usiache kusubscribe, kushare, kucomment na kulike, pia kualika rafiki zako, ndugu zako kadri uwezavyo, ili na wao wapate kujifunza na kuburudika pia. Karibu